Ya, yuko mbali. Yuko mbali.
Eh, ni wale.
Haya.
Ni wale.
Kai.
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 Hello guys, welcome back to Kitosmart KE TV and of course mimi ni Namu TV. For those wanaulizanga jina yangu ati mimi wana hide sana jina, naifanya kama mihadarati. Mimi naitwa Namu TV. Behind the camera of course tuko na director Marcus and baadaye pia atanijoin hapa. And mimi nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa, it's because of you and for all that has been happening. Tumekuwa tukikuja live nini, tulikuwa tunakuja kaa tumekasirika, tunataka kulia because of kenye kilikuwa kinafanyika, but now ukituangalia tunakujanga kama tumesmile. Still this smile imetengenezwa na nyinyi pale because you came through when we needed all of you, so we have to smile and this smile imewambia imetengenezwa na nyinyi. So thank you so much whenever you are. Kama unatuwatch ukiwa Kenya ama niseme kama unatuwatch ukiwa East Africa, thank you so much. Maybe uko Europe, thank you so much. And in general, maybe si kufanya geography, sijui countries mingi, so mahali tu unatuona ukiwa, thank you so much and may God bless you kwa kila kitu unafanya. So as we are here, tuko hapa kuwapatia update kidogo, kwa sababu sisi tunapendanga tuwapatie update ya vitu ambavyo vimetendeka, mahali tumepita, tumekutana na nini nini. So mi napendanga mara nyingi tunawapatia update kidogo, muone kila kitu iko namna gani. Na before niendelee, mimi sitakangi kufungia mtu nje. Marcus, unaweza wasalimia moko sawa, usise Okay, Marcus amesema atakuja tu baadaye na hatujawacha ule rafiki yetu.
Endelea, nitakuja tu baadaye.
Kuna siku tutalaunch huyo rafiki yetu Otis. Hatujamwacha pia ako pale and a lot of people. So guys, kila mtu anajua kitu imekuwa happen kwa Kito and the reason why Kito alikuanga amefanyiwa kile kitu kidogo, tuka contribute nini, tukaweza kurudisha Kito back to his normal condition, and thank God and thank you all, Kito ako sawa, but kile ili happen mlijua, na the victim of that issues zenye zili happen mlikuwa mnajua ni Miriam, and tukaweza, daktari aliweza kumfanyia ile kitu, ndio tukapata Kito. Na you remember kama uliwatch video, alikuwa tulipata kama wamelala tu hivyo akiwa na ule rafiki yake Griffin, even though pia tulikuwa tumekuja kujua Griffin na Miriam walikuwaga kwa True na waliwaipatana kama amekwamana, so they were long time friends. So hiyo rafiki yao ilikuwa imeanza hapa sasa, ilianza kitambo sana. Up to pia mali tumeweza kufika tukapata walikuja, Griffin alikuja kuconvinziwa na Miriam akaweza kumdouble cross, tunaitanga trita, ni trita ama ni trita, sijui kitu kama hiyo. Alikuja akasaliti Kito, but all in all hatuwezi sema ati nini, sitaki kuongea mambo mingi the past because ilishapita and ilipita, na nyinyi ndio mlikuwa na sisi mpaka mahali tumefika hapa. So niseme tu thank you so much for that. But imekuwa jana tulikuwa mimi Kito, Griffin, not Griffin, sijui na Griffin ameingililia wapi, ni juu nimemtaja hapa nyuma. So alikuwa mimi, Kito, Marcus, Otis, tulikuwa nani mwingine, tulikuwa hivyo.
Otis. Eh, tulikuwa hivyo.
Yeah. So tulikuwa tu tumekaa hapa hivi tuna plan venye tuta resume kazi officially, juu unajua Kito haja resume that officially. Unaona hata hatuweki video sana, pata tumeweka hii tumeruka siku moja, ile ingine tumeruka. So tulikuwa tuna plan, but tukiwa tumekaa hivi we received a call from a stranger person, and of course huwa tunachukua simu kwa sababu hatujui kama ni fan ama ni nani, huwa tunachukua to receive and then tutajua ni nani tunaongea na yeye. So we had to receive that call and kuna mtu tuliongea na yeye pale in fact aliongea na Kito na simu ilikuwa loud, so aliongea na Kito akamwambia yeye ako na family issues, yeye na bibi yake ako na family issues, na kwa sababu amekuwa akifuatilia programs za Kito for like 3 years ago, it means ni big fan wa Kito. Akaamua kuchukua namba kwa sababu namba zinakunga pale kwa screen. Akaamua kuchukua hiyo namba apige apate Kito aweze kumsaidia. So hivyo ndo alifanya, alipiga namba ikaingia, akapatana na Kito, akaelezea Kito issue because sasa tuko in a place where we can't trust anyone, hatuwezi amini tu mtu yoyote, so mpaka huwa tunafuatilia kwanza, na tukitoka tutoki pekee, tutoka with a big team. So tukaweza kuelewana naye kwa sababu ilikuwa tu issue ya familia tu hizi za kusettle, na Kito wanafanya kama kazi kama hizo, yani in short huwa tunafanya kazi kama hizo za family issues, unasaidia mtu, unajua shida iko wapi, unatatua. Na and of course sisi tukamwambia ni sawa, sisi tutakuja. Akatuambia mahali tutampata, ama mahali tukifika tumpigie simu, na ni hivyo tulifanya, na tukafika pale mahali tulikuwa tumeagree. Na of course sisi huwa tunabeba vitu zetu za kazi, cameras nini, huwa tunabeba because hiyo ni job yetu. So kufika pale tukakaa kidogo, tukaongea, akakuja. Unakumbuka jamaa jina?
Hapana. Alikuwa anaongea mingi hadi nilisahau jina.
But mi najua alikuwa Mjaka. That's all. So Okay, yeah, Okelo.
Or something like Okelo.
Thank you. Okelo. So alikuwa anajiita Okelo. In fact alikuwa ametoka job. So alikuwa ametoka job. Hiyo simu ni kama alikuwa anapiga akiwa job. So vile tulimwambia tumefika, alitoka job juu alikuwa anatuelezea condition yake na job yake. Yeye ni mtu hufanya kazi za mjei, like kazi tu hizo za kujenga, building and construction, yeye hufanya vitu kama hizo. So tukaongea kidogo naye, in the process akakuwa anatupatia story mingi mingi. By the way, he was just a funny guy. Like hatukuwa tunaboeka sana kuwa naye because alikuwa anatupatia story mingi. So akakuja akatupatia story ati yeye bibi yake alikuwa ako ushago na alikuwa na ako na watoto, walikuwa ni watoto wawili ama alikuwa na watoto wangapi? Wawili?
Yeah.
Ya, wawili. Na yeye juu anafanya kazi huku Nairobi, so kawaida yake akasema ati kawaida ya wanaume, venye mambo inakuwa. So acha nikupatie hii.
Nakuja tu kidogo kuona narudi.
Oh, so hata ukai. Okay, so ni sawa. So yeye akatuambia ako na bibi ushago, but mara mingi kama wanaume akasema ati mali unakwanga unapatanga mambo imegeuka kidogo, unapata umeongeza bibi mwingine mahali huko kama bibi yako ako mbali. So na akatupatia example ya Solomon kwa Bible, akasema pia Solomon alikuwa na bibi wengi. So Kucheat si mbaya, alikuwa anasema kucheat si mbaya kwa sababu pia ilianza kwa Bible.
Ati kucheat si mbaya.
So it means yeye anafuata lineage ya Solomon, yani kitu Solomon alifanya ndio yeye anafanya. Sasa sijui kama ataweza kufikisha those 900 wives, sijui. Juu hey bwana, hata watatu.
But ataweza na hiyo, unajua ni mtu talkative sana.
Yani mtoto
Huyo ataweza. Already ako na wawili.
Ako na wawili, so bado 898.
898.
Eh, ndio afike 900. Ilikuwa 900 ama 9000? 900.
900 au 9000?
We.
9000.
Solomon alikuwa na bibi wangapi? Hebu drop comment pale. Ilikuwa 9000 ama 900? Ndio hata mimi nimechanganyikiwa sasa.
9000.
Eh? Ni 9000?
I think 9000. Ah, guys.
Hebu
Mwambie Solomon ama alikuwa na dhao mbili.
Ah, sidhani kama ni dhao mbili. Ilikuwa dhao mbili. Okay, so mi nimesahau by the way na sitawadanganya. Mi nimesahau sijui ni 9000 ama ni 900. Niko confused between those two numbers. So kama unajua, drop comment hapo chini na tafadhali msicheke, tufunzane. Si ni kweli?
Wengine hatujasoma Biblia by the way.
Yeah. So venye tulikuwa tunaongea naye kidogo kidogo, tukaendelea kupiga conversation na yeye, alikuja akatuambia kuna siku moja alikuwa amekaa kwa nyumba yake na mpango wake wa kando, of course, wana enjoy tu hapo. Alikuwa amesema I think ilikuwa weekend on Saturday. So alikuwa ana enjoy tu na bibi yake na mpenzi wake. Sasa sio bibi yake, tuseme side chick. Bibi yake yeye ako ushago Kisumu. So akiwa ana enjoy tu pale, all of a sudden ilikuwa usiku, akasikia kwa mlango kuna bishwa. Akashindwa nani. Na vile alikuwa anatuelezea hiyo time alikuwa anajienjoy, yeye ako na vest, demu ako na kakinyasa kafupi. Sijui ndio wanaitanga booty short.
Katika jeans na
I think ni zile wanaitanga booty short kasi kwa
Kama skirt ama ni what? Kaje? Kale kanakanga ka short.
Eh, kanakaa kama short. I think ni hiyo yenye nimesema kaa sijakosea. I don't know that. So, yeye kwenda kufungua mlango akapatana na sura inakaa familia. Sura inakaa familia. So akaangalia vizuri akapata huyu ni bibi yake. Na mara mingi alikuwa anaambianga bibi yake ana pesa, bibi yake akimwambia nitumie hata pesa ya sabuni, anamwambia sina, hiyo tu my excuse tu like ndio asitume do. So yeye akafika pale ni kama kwanza alishtuka. So kushtuka ikaleta shida hapo kidogo kidogo, bibi yake, that is vile alikuwa anatuelezea bibi yake nini, wakaletana juu nini na ule mpango wake wa kando akasumbuana sana. So alikuwa ametuambia hiyo ndio issue alikuwa anatuitia. Sisi tukajua tunataka kusuluhisha hiyo kesi, tujue tutamsaidiaje, sababu hiyo ndio kazi sisi huwa tunafanya. Lakini in the process tukiendelea, jamaa alianza kutupatia story mingi mpaka tukaanza kuona
Unaona mimi kitu nilikuwa naanza kufeel ni kitu tofauti juu kwanza alianza kuuliza kitu, we mtu akikosea anaweza unaweza msamea. Unaona sasa mimi nikaanza kujiuliza sasa mtu tumemkosea nini ama anajaribu kumaanisha nini? Kumbe alikuwa na meaning behind. Alikuwa na meaning yake behind.
So akatuzungusha tu kwa ile tena niambia anatafuta bibi yake, sijui alikuwa hata hizo majina mimi sikumbuki. Aliniambia sijui anatafuta bibi yake huku, tunaenda huku anamtafuta huku, ukienda ai tukashindwa. Huyu jamaa kwani hana boma yake yenye tunaweza enda tukae chini? Unaona?
Peleka kwa msitu.
Tupeleka kwa msitu. Mpaka ikafika mahali tukaogopa kuendelea kuenda, tukamwambia hapana, hatuendi because of insecurities. Na ilifika mahali mpaka tukaona inaweza enda hivyo, tujitie matatani pia sisi. Tusianze tena kuwapigia simu, ho hata 10 bob itasaidia, ho ho sijui nini, support guys, tukiingia live tukilia, Tukamwambia mali imefika, hapana, kama imeshindikana tu turudi.
Yeah, ati oh, sijui support guys, maombi.
So tukasumbuana kidogo, but tukarudi vile tulikuja. But the moment tukirudi venye tulikuja, akaanza tena kuendelea na ile story ya msamaha. Sijui ukisamea mtu, mtu akikosea unaweza msamea, ama wewe ukikosewa na mtu unataka kusamea. Of course alikuwa anauliza Kito hiyo maswali. Sasa pia Kito akashindwa, ai hapana. Huyu tumekuja hapa lakini imekuwa story za kusuluhisha kesi yake. And then ameanza kutupatia story za
Alikuwa anaenda zigzag, yani huwezi elewa ni nini, hayuko wave, hayuko direct.
anakupeleka huku, anakupeleka USA, anakurudisha Kenya, anakupeleka hivyo Iraq.
Anakupeleka Somalia, anakupeleka Iraq.
Na unajua tu Iraq kuna kwa kubaya, mabomu tu ndio zimejaa huko. Sasa unaelewa. So pia tulikuwa tunashindwa itakuwa namna gani, but tulikuwa tunatembea tembea tukakutana na walikuwa mafans wa Kito, right?
Yeah.
Yeah.
Wow. Ah ah. Wale tulikuwa tushapata saa kitu yenye alikuwa na bado bado alikuwa anaongelelea nini?
Hatukuwa tumepata yeah, hatuko sasa hii tena na tu vitu na tu.
Hebu tupatie nini? Guys, tulipitia tulikapitia
Tulizungushwa. Unaonanga venye unaendanga kuna mali unaendanga unazungushwa.
kazi ya kununuliwa, kazi ya kununuliwa. Unajua kuna majob mingi by the way, kuna watu wangu wanabuyia watu jobs huku nje. Unaenda unapeleka hapo hivyo 200,000 k, wanakuambia tutakupigia simu.
Yeah, tutakupigia.
Unaget, unazungushwa unazungushwa, inakwanga hivyo yani.
Yeah. Ama venye unaendanga maybe ku apply ID.
Yeah,
Wanakuambia enda kwa ile mlango. Tena nakurudisha enda kwa ile mlango.
enda huko hivyo.
Ukienda kwa ile mlango tena rudi sasa pitia hii uende hivi. Hivyo tulikuwa tunazungushwa.
Tulikuwa tunapelekwa na huyo jamaa Okelo.
Ya Okelo, but tukaweza kupatana na wale mafans.
Mafans tulikutana na mafans hapo hivyo, mafans tulikutana na mafans kaa nyinyi tu bado the same, pia wanafuatilia story zenye tunawaekea.
Yeah, by the yeah, kaa tu nyinyi. Yeah.
And pia fans waliingia kwa show ya Okelo, walianza kuongelea the same same thing, the same same person, mwenda wazimu. So ikabidi hiyo kitu pia sisi tukasema hapana basi, tukasema wacha tuangalie ni nani huyo wanaongelea.
Yeah, ndio alianza kusema ati oh, kuna msichana walimuona kwa TV ya Kito kwa hii.
Yeah.
Sasa tukaanza kushinda ni msichana mmoja, sababu tumefanya na wasichana wengi. Juu hata huyo fan akikuja kuna msichana alitaja.
Tumefanya kuna Tabi, ya story ya Tabi, wale wenye waliwatch walikuwa sasa wamefuatilia Tabi sana, tuli conclude hiyo.
Ya Tabi, ya. Yeah. So sisi tukaanza kushindwa, yeah, sasa tukaanza kushindwa ni msichana mgani kwa sababu sisi tumefanya na wasichana wengi, tumesaidia wasichana wengi shida tofauti tofauti.
Yeah.
So tumekuwa na wasichana wengi in short. Sasa tukaanza kushindwa ni nani huyo. But alikuwa na describe at sijui ni mwili kubwa hivi nini, ako na t-shirt ya red.
Yeah.
But at that time hatukuwa tunajua ni nani. Hatukuwa tunajua sawa. Sisi tukamwambia okay, ni sawa. Kama ni mtu mnaiona kwa TV yetu, ni sawa, acha tuangalie tujue ni yeah, tujue ni nani.
Leo tuangalie tujue ni nani.
So in that process sisi tukajoin, wakaweza kutusaidia kutafuta, tukaweza kuwasaidia kutafuta nini nini, kwa sababu sasa imetoka story sasa imetoka kwa family issues, yeah.
Kwa familia ya Okelo, ya Okelo we mwenye hatujui.
Sasa imekuwa kutafuta mtu mwenye tena hatujui, mwenye hatujui.
Yeah.
Tukasema tu ni sawa, kwa sababu watu wameongezeka na tulikuwa tukaamini ule mama mwenye alikuja na ule fan, kwa sababu alisema ni fan wetu, ameona history ya Tabi, tukawaamini tu. Alafu pia tulikuwa na timu kubwa, tulikuwa tunajua at least tuko safe.
Tuwe tuko na security ya.
So sisi tukawajoin kutafuta kutafuta nini nini, but all of a sudden tukapatana na
Mtu mwenye tulikuta ni Miriam.
alikuwa ni Miriam mwenye tulipata, but pia tukumpata na good condition, kwa sababu tulipata kama jamaa alikuwa
Jamaa alikuwa
anamrape, si ni kweli? Na we felt bad, to be honest, we felt bad kwa sababu we didn't expect something like that. We didn't expect akuwe ni Miriam, hatukuwa tuna expect tukayo, but huyo jamaa aliweza kukimbia, but kwa sababu tulikuwa all in a shock, hatukuwa tunajua alienda, But
Hata tu by the guys, hatukufuatilia tufuate huyu jamaa tumuule, kuna hapana. Pia si tulishtuka.
Yeah, kwa
Tulishtuka tu at once kuona hii.
Yeah, na sababu ya hiyo kilio ya ule mama, ya fan na ule madam na ule jamaa, sasa ndio jamaa akakuja kureveal the truth. Akasema mimi story yote nilikuwa nawaambia, nilikuwa tu yani kuwaingiza box.
Ni kumaanisha ni hiyo Miriam alikuwa anaongelea.
Yeah, tukakuja tukamuuliza, na mbona ukitupigia simu ulituambia ni family issues? Akasema Kito nakujua vizuri na nilijua kama ningekuambia ni huyu mwanadada huyu Miriam haungekuja kwa sababu ya kitu alikufanyia na ulikuwa na machungu na yeye.
Na hiyo naye ni ukweli guys.
Ni ukweli, hatungeenda.
Hata angepiga simu na aseme ni Miriam, ningeambia Kito no, ama uende peke yako utafute Miriam.
Yeah, na shida ikikupata usituambie.
Kama angepiga tu simu hiyo nayo tungekataa.
Ni kweli.
But sana yeye pia alicheza alicheza na akili zetu.
Yeah, so, pia alikuwa mjanja by the huyo jamaa alikuwa mjanja sana.
Yeah, alicheza na akili zetu vizuri sana.
So kumbe that all alikuwa nafikiri venye tupange mpaka tuweze kupata Miriam. But ni ukweli, to be honest, mimi hata singeenda because ya kitu Miriam alifanya. So akasema yeye alijaribu kutumia hiyo mbinu ya kutudanganya ni family issues ndio at least tuweze kusaidia na huko, tufike hiyo place tusaidie kitu anataka kutuambia.
Tufike hiyo place yenye ilikuwa ya.
Tukapata ni Miriam ndio alikuwa tumepata kama alikuwa anarapiwa pale. So kwa hiyo kilio ya huyo mama, of course ni mzazi, yule madam mwingine, huyo jamaa, tulisumbuana sana pale, walisumbua Kitoo, wakalilia Kitoo mpaka hata wakaamua mpaka walipigia mam.
Kito alipigia mom simu guys.
Juu ya ile kulilia, wamelilia Kitoo, ilibidi sasa Kitoo amua kupigia mam nyumbani.
Juu hakuwa na otherwise angekubali tu yes.
Hakuwa na otherwise. Yeah. Sometimes unaambiwanga kilio ya mtu sometimes iendangi bure.
But guys, when hata bado tukiongelea hapo, we tumeruacha turudi kwa nyinyi pia, nyinyi hapo even. Kuna mafans walikuwa wanasema tusamee Miriam.
Yeah. But tuliangalia 80%. Walikuwa wanasema tusamee Miriam.
80% by the way, wengi walikuwa wanasema tumsamee. Wengine though, wengine walikuwa wanasema hapana, unaona?
Yeah, like 20% wanasema no, but 80% wanasema ni yes. Sasa bado tuko hapo, bado tumechanganyikiwa tuseme.
Bado tumechanganyikiwa, but
Unaona? But mama Kitoo alikuwa amesema sometimes vitu zingine yeah, alikuwa amesema sometimes vitu zingine unaweza fanya zibaki laana kwa familia.
mama alikubali.
Huyo mtu aende akilia hiyo kilio, Mungu akulaani wewe, alaani Kitoo na pia watu wote wenye labda tumehusika kwa Kitoo, kwa Miriam mwenyewe. Ni ukweli.
Kweli kabisa.
So mama yake alikuwa amesema tu it's okay, tuachane. Waswahili wanasemanga yaliyopita si ndio ile tugange yajayo. That is venye mama Kitoo alikuwa amesema. So alikuwa amesema ni sawa tu, bora Kitoo uko sawa, hakuna haja pia tubebe laana za familia zingine zikuje zitu affect sisi. Ye mwenyewe ndiye alikuwa amesema hivyo, but sisi wenyewe bado hatukuwa tumeridhika na hiyo. Si ni kweli Marcus? Wewe uko sawa na hiyo?
Yeah, kabisa. Ai, mi bado nilikuwa nafikiria.
Yeah, because sisi ndio tulikuwa tunajua tunaendelea, tunajua venye tumefanya Kitoo amefanyiwa, tunajua all the struggles tumepitia mpaka Kitoo akarudi sawa. So it's hard kusamea mtu kama huyo.
Na hata ilikuwa si eti ilikuwa arudi, ilikuwa wamalize, si eti ni aanze, ilikuwa wamalize.
Ilikuwa mmalize. So pia kama sio msaada ya daktari haraka, hatungepata Kitoo. So bado tuko na ile uchungu ya venye Kitoo alifanyiwa. That's why unapata kwetu it's kind of difficult. But pia tuna listen kutoka kwenu pia. Nyinyi vile mnatuambia pia ndio venye tunafanya, because hope mmeona hiyo video, si tulikuwa tumewekea video ya venye tulienda.
Yeah, tuliwekea video. But mi kitu yenye nilikuwa najaribu kurecall is like, nakumbuka daktari alikuwa anasema Miriam hata pia si kupenda kwake, unaona?
Yeah, kupenda kwake.
Hiyo ndo vitu pia zilikuwa zinafanya mpaka nashindwa hata kuongea na nyamaza. Juu najaribu kukumbuka daktari alikuwa anasema si kupenda kwake.
Na ni kweli.
Daktari Pastor Nancy pia akasema si kupenda kwake. Unaona? Hizo vitu mbili zilikuwa zinanichanganya. So which is which? Juu daktari anasema the same same thing, the same yenye pastor anasema. Unaona?
Okay, so sisi tujaribu kuunderstand. Mimi naona tu huenda venye pasa, unajua wao pia ni watu, Pastor Nancy mtu tunaweza muamini ametusaidia. So mi naona venye wanajaribu kusema ati huenda kuna kitu inatumika kwa Miriam.
Kwa Miriam, si yeye mwenyewe, si yeah.
Yaani sio Miriam, ni kama spirit ndio inafanya hiyo kazi maybe. Unajua si hatuna ile
Si hatuna power ya kuangalia na yeah.
ya kujua. Sasa mtu akituambia, pastor akituambia, daktari akituambia, pia tunaona huenda ni hivyo. But kitu tulikuwa tumefanya pale hatujamsamea, lakini kitu tulifanya ni tuweze kujua the reason as to why Miriam alikuwa anafanya hiyo kitu yote. So ilibidi daktari aliweza kumweka dawa.
Tuite daktari ya tukaita daktari Akabadilisha punishment so that arudi in the real mind, akuwe normal.
Yeah.
Atuelezee ni nini ilifanya ashike Kito, nini fanya attack Kito, afanye hizo vitu zote, hizo shits zote, na hivyo ndo daktari alifanya, I think so.
Hivyo ndio alifanya. Yeah, so still bado tunataka kujua kwanza why, mbona alifanya hivyo Kito. We still in that process ya kuweza kujua mbona alifanya hivyo Kito. Yeah, but tutawapatia update zote, but kama hujaona video yenye tulipata Miriam huko kama na najisiwa.
Kuna update ingine ilikuwa tupatie fans hapa hivi.
Gani hiyo? Hebu nikumbushe.
Jaribu kukumbuka, kuna update fulani ilikuwa tuwapatie.
Ilikuwa inahusu nini juu hata
Ama ni hiyo tu.
I think ni hiyo tu. Kuna ingine kweli?
But guys, kama bado mko na maswali, you can comment down there, mtuulizie, labda kuna vitu tumesahau kuupdate, labda tunaweza update tu bado.
Yeah, so wacha tuendelee kufuatilia pia tuone, juu daktari alibadilisha punishment, tuone kama ni ukweli itaweza kukuja mbona alifanyia hivyo Kito. Yeah, so wacha bado tuangalie, but in case of anything pia tutawa update. Sisi tuko hapa kuwapatia update ya kitu tunapatana nayo because we trust in you, na lazima pia tuwapatie kitu maybe mna expect ama kitu mnataka. So tukipata any update huwa tunafanya, tunawapatia. So thank you so much for your time, guys. Mimi ni Namo TV alongside my director Marcus.
Mi nasema shukran sana kwa wale wanatuwatch. Thanks for just viewing, hata bado tu kutuwatch. Mi wanasema thanks for everything. Kwanza hizo comment, hizo advice.
Hizo advice nini.
Thanks.
So still kama uko pale uko way between kusamea ama bado hutaki asamehewe, drop comment yako pale. Bado Tunaangalia hii.
Bado drop.
Yeah, but mamake alikuwa amesema, mama alikuwa amesema pale nyumbani, amesema tumsamehe. So bado pia nyinyi mtu advice pale chini, tuone itakuwa namna gani. Thank you so much for your time. Bye bye.
Bye bye.